Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku.
Watu wengi sana wakiwa na mambo ya chakula, mavazi, hiki kimeisha, ndio wanalia mbele za Mungu. Taifa hawana machozi, hawana machozi, ila kaugonjwa kamembana hapa, kameshikilia kila kifanya tunakaa kazi. Yesu, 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 oh Yesu, saidia! Machozi yanachomoka, yanajaa bakuli. Mtu anataka kuchomoka kwenye mwiba. Taifa limeingia kwenye mwiba. Yuko mwanaume mmoja ambaye anaitwa Shetani, ameenda amepandikiza utisho wa uvuli wa mauti. Daudi anasema tujapopita kwenye uvuli wa mauti tusiogope, maana uvuli sio kufa. Sema amina, sema amina. Nataka nirudi kwenye pointi yangu. Daniel akasema hivi, tupe muda, tupe muda, tupe muda kwa ajili ya amri, tupe muda. Akasema tunawapenda, ndio anaenda kuwashirikisha wenzake. Mwambie jirani yako, Mungu ametupa muda, ametupa muda kabla korona haija korona, haijawa korona, haijazidi kukolea. Bwana ametupa muda wa kuomba. Watu wajanielewa. Hali Mungu akiona hatuinuki kuamua kuomba kwa kumaanisha, kama alivyosema, akiona hatujamaanisha, tunategemea tu yale maombi ya kukusanya ukalinje ndio tunayategemea. Kama tutaishi kwa hayo, my friend, nitakwambia vitu vya ajabu sana, utashangaa. Nataka nikwambie, tusisubiri alfajiri imekwisha fika ndio tunaanza kuvuta shuka kwa ajili ya kujifunika. Huo ni muda wa kuamka, sio muda wa kujifunika shuka. Mwambie my friend, my friend, mwambie your neighbor, tunahitaji kuinuka, kuamka wakati tulio nao, kuvuta shuka. Lazima tuvute maombi, lazima tupige maombi kabla korona haijawa korona, kabla haijaenda kutuangamiza maelfu. Kwanza nikwambie kitu fulani. Unaweza ukaona mkuu wa nchi akisema tunamtegemea Mungu, anajua na watu wanaomjua Mungu. Watu wengi walikuwa wanamuuliza, wewe mpaka unataka kwenda kwa waganga, ndani ya huu mji hakuna mtu wa Mungu tukaulize kwake? Wewe mfalme Ahabu unaenda kwa wachawi kuuliza, humu ndani ya mji hakuna mtu wa Mungu tukaulize kwake neno lake? Ndio anasema humu ndani ya mji kuna nabii mmoja anaitwa Mika, simpendi alafu simtaki kabisa, kwa sababu kila nikimwendea ananitabiria mabaya. Sasa simtaki, namtaka mtu atakayenitabiria mema. Akashangaa kweli Yehoshafati anasema, wewe unatamani, unamkataa mtu anayekutabiria hayo, sasa unaenda kwa wachawi. Wachawi wanasema uongo, waganga wanasema uongo, kwao kuna Mungu bahari, hakuna majibu. Sasa mtu wa Mungu unataka atabiri mema wakati wewe umefanya mabaya? Atatabiri sawasawa na wewe ulivyo. Kama mkuu wa nchi ameamua kumkubali Mungu ya kwamba anaweza kutoa majibu, inakuwaje watu wa Mungu hamshikamani na mtu kama huyu? Anasema tuulize kwa mtu mmoja wa Mungu humu ndani kabla ya mambo yaendelee. Kama mfalme ameona kuna watu wa Mungu katika nchi hii wana uwezo wa kumuuliza Mungu akaleta majibu katika maandiko kama naye alivyonukuu, sisi tumefanya kitu gani? Lazima tuamke, tuchangamke. Anasema wakaomba muda, sisi Mungu ametupa muda. Kama nilivyokuambia, korona haijachanganya, korona haijakoromoa watu hapa bado, korona haijatafuna mji, korona bado iko mikononi mwetu, korona iko mikononi mwa Mungu, korona iko mikononi mwa nguvu za Mungu. Tunayo nguvu ya kuomba na Wakapiga maombi, wakaomba, wakaomba, wakalia, wakalia. Mungu akampa tafsiri. Nebukadneza akashangaa, Daniel anakuja mbele yake, anamwambia yeye mfalme, naomba uniruhusu niingie sasa, maana Mungu amenipa tafsiri. Akamwambia wewe umefanyaje? Wachawi na waganga wameshindwa, wenzako wameshindwa, wewe unaniambia kitu gani? Utakuwa wa kwanza kukatwa kichwa. Daniel anasema hakuna shida, niko na Mungu mwenye majibu yote, niko na Mungu mwenye majibu ya korona. Sema amen. Akasogea, ongea. Daniel ongea. Daniel anasema, e mfalme, ile ndoto uliyoiota ilikuwa namna hii, ilikuwa namna hii, ilikuwa namna hii. Mfalme unasemaje? Mfalme anasema hivi, kweli, yaani ilikuwa namna hii, ilikuwa namna hii, ndio, ilikuwa namna hii kweli, ilikuwa namna hii kabisa, ilikuwa namna hii. Umesema kweli, ilikuwa namna hii, ndio bwana. Maana akajichanganya, akaanza kumuita Daniel bwana, wakati yeye ndio mfalme. Piga makofi kwa Yesu. Mungu anapofanya vitu vya ajabu, nikuhamasishe jambo la ajabu sana. Amerudi, ana majibu, anayapeleka kwa mfalme. Mfalme anashangaa kuona majibu yanatoka kwa kijana mmoja anaitwa Daniel, lakini nyuma yake alibebwa na wenzake watatu. Nataka nikwambie maombi ya umoja yanaleta ushindi. Mbona Daniel alikuwa mbinafsi? Aliwashirikisha wenzake. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Daniel ni mfano wa kuigwa. Maombi ya umoja na